Hallelujah.
Hello?
Halo, niweze kukuambia huo ni wimbo
Let me tell you, that's the song that in India they sing it.
ambao wanaimba taifa la India,
In the Philippines they sing it.
katika Wafilipi inaimba, India wanaimba,
In Kenya they are singing it. In Cameroon they are singing it.
Kameruni wanaimba.
Am I talking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
It is a song that on that day when Jesus will come to take his bride home, when we step into those gates of heaven, when we step on those streets paved with gold, we will start singing Hallelujah, Hosanna.
Ni wimbo kwa hiyo siku wakati Yesu atakuja kuchukua watu wake. Kati tunaingia katika malango ya mbingu, tunapoingia katika miji ya dhahabu, tutaanza kuimba haleluya, hosana.
And the king that is upon the throne, he will look at you, man of God.
Na mfalme aliye kwenye kiti
He says, come, my good and faithful servant.
atakuangalia mtu wa Mungu, anasema kuja mtumishi mwaminifu, kuja binti yangu,
Come, my daughter. Come, my good and faithful daughter.
kuja binti mwaminifu, unastahili utukufu.
You deserve the glory. And the people of the Philippines will be singing, Hallelujah, Hosanna.
Na Wafilipi watakuwa naimba
Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah.
Ya Yesu makofi.
Let's give him praise. Let's give him praise.
Endelea kumpatia sifa, kumpatia sifa. Patie sifa.
Let's give him praise.
Tuendelee kupeana sifa.
The Lord is here this moment.
Wakati huu Bwana yuko hapa mchana wa leo.
This afternoon, tell to your neighbor that I'm about to journey.
Ambia jirani, karibu ninasafiri,
I'm about to take a journey.
karibu ninaanza safari.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody give the clap for the apostle.
Pigia Bwana makofi kwa sababu ya mtume Haleluya.
Our God is awesome.
Mungu wetu ni wa ajabu.
It's an extraordinary meeting today.
Ni mkutano huu ni wa kitofauti.
You got to clap for yourself to be here today.
Unaweza kujipigia makofi kuwa hapa leo.
When I walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on my way. When we do His good will, He abides with us still, with all who will trust and obey. Trust and obey. There is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. When we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. While we do His good will, He abides with us still, and with all who will trust and obey. The Bible says
Biblia inasema
in the book of Psalms 33 verse 18, remain standing, remain standing.
Zaburi 33:18, tukabaki
And the Lord watches over those who obey him and trust in his constant love.
kwamba Bwana awalinda wale ambao wanaaminia uaminifu wake usiobadilika.
Because obedience, the Bible let us to know, is better than sacrifice.
Biblia inatujulisha kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu.
Am I talking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
His constant love
Upendo wake wa daima
is that when you wake up in the morning and you can breathe,
ni kwamba unapoamka asubuhi na unaweza kupumua, unamshukuru.
you thank him. When you wake up in the morning and there is some pain and ache in your body,
Na unapoamka asubuhi kuna uchungu na unaumwa na mwili, unamshukuru Mungu.
you thank him. Because if you don't give him thanks,
Kama hutapeana shukurani kwa Mungu,
I ask you to step into the ICU in the hospital,
ninakuuliza uende katika chumba cha watu mahututi hospitalini,
and you will see people with oxygen, they cannot breathe.
na unaona watu wanasaidiwa na hewa ya kupumua,
They are being assisted by the doctor.
wanasaidiwa na madaktari.
Then you will turn around and you say, you know what, that my pain is better for me to be in pain than to be on that bed.
Utageuka na kusema afadhali niwe katika uchungu kuliko kuwa kwenye kile kitanda.
Can somebody shout hallelujah?
Je, mtu aseme haleluya?
Can somebody shout hallelujah?
Shangilia haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Be seated in the heavenly places.
Keti mahali pazuri.
We're going to do some teaching today.
Tunaenda kufanya mafundisho leo.
I know that you came expecting.
Najua ulikuja ukiwa na matarajio.
My topic today is,
Mada yangu leo ni kwamba, je, unamjua yeye?
do you know him? Turn to your neighbor, say, do you know him?
Unamjua yeye?
That's the topic.
Hiyo ndiyo mada.
Then my question for you is, why are you here?
Swali langu kwako ni kwamba, je, ni kwa nini uko hapa?
Hello?
Hello?
You are here because you want to know him.
Uko hapa kwa sababu
Can somebody shout hallelujah?
shangilia haleluya.
Why do we say we want to know him?
Ni kwa nini tunasema tunataka kumjua yeye?
The Bible says in the book of Philippians 3 verse 10,
Biblia inasema katika Wafilipi 3:10,
and Paul is trying to figure out who Jesus is,
Paulo anajaribu kutambua Yesu ni nani.
because he sees Jesus' grace in his life.
Anaona kwamba Yesu ni neema ndani ya maisha yake.
He sees Jesus pick him from being going to hell and redeem him and forgive him and set him forth for the ministry.
Anaona Yesu akimchukua kutoka njia kwenda kuzimu, anamwandaa na kumwandaa kwa sababu ya huduma.
I'm here to ask you, do you know him?
Je, niko hapa kukuuliza, je, unamjua Yesu?
Paul says in the book of Philippians 3 verse 10,
Unamjua Yesu? Paulo anasema katika Wafilipi 3:10,
that I may know him,
ili niweze kumjua yeye,
that I may know the Christ that I serve,
niweze kumjua Kristo ninayemtumikia,
that I might know him in the power of his resurrection,
niweze kumjua katika uweza wake wa kufufuka,
that I may know this man that says, I've come to lay my life and to take it back.
nijue mtu huyu ambaye amesema ninakuja kuondoa maisha yangu na kuyarejesha.
He come to Calvary, he laid down his life, and 3 days after he took it back.
Alikuja Kalvari, alipeana maisha yake, na baada ya siku tatu akaichukua tena.
Paul begins to wonder,
Mungu anaanza kushangaa,
that I may know this Christ,
Paulo anaanza kushangaa, ningependa nimjue huyu Kristo, niwe kama yeye,
that I may be like him, that I may walk like him.
niweze kutembea kama huyu Kristo, kwa sababu tunajua
Because we know Paul was reading in Daniel
kwamba alikuwa anasoma katika Danieli
11 verse 33 verse 11.
33 mstari wa 11,
Am I speaking? 11 verse 32. Thank you, Holy Spirit. And the Bible says, but they that know their God.
11:32, na Biblia inasema wale wanaomjua Mungu wao.
Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi leo?
I said, but they that know their God.
Wale wanaomjua Mungu wao, Biblia inasema kama watamjua Mungu wao
The Bible says, if they know their God, you will do great and mighty exploits.
watafanya mambo makubwa ya ajabu.
And that's why Paul is languishing to know
Ndio maana Paulo anatamani kujua huyu Kristo ni nani, ili niweze kumjua nguvu za ufufuo wake, na ufufuo wake.
who this Christ is, that I may know him in the power of his resurrection. And his resurrection is what is the key for you and I in the Christendom.
Ndio maana hiyo ndio ufunguo yangu mimi na wewe katika mlango wa Ukristo.
Amen?
Amina.
Because that's the power of God.
Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu.
That's the power of God.
Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu.
Somebody say power.
Mtu aseme nguvu, sema nguvu.
Somebody say power. The Bible says in the book of Jeremiah 33 verse 3,
Biblia inasema Yeremia 33 mstari wa 3.
the Bible says, call unto me.
Biblia inasema niitieni, niitie.
Call unto me. Can you call somebody you don't know?
Je, unaweza kumuita mtu ambaye haumjui?
Can you call somebody you don't know?
Unaweza kumuita mtu ambaye haujui?
Oh, am I talking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
Call unto me.
Niitie.
And if you call unto me, I know you more than you know yourself.
Na wakati mnaniitia mimi, ninawajua kuliko vile mnajijua wenyewe.
If you call unto me, I know you more than you know yourself.
Unaponiitia mimi, ninakujua kuliko vile unajijua mwenyewe.
Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi leo?
Stay ready. Hallelujah. I will be teaching.
Kuwa tayari.
I want the people to be alive.
Haleluya, tunafundisha. Nataka watu wachangamke.
He knows you more than you know yourself.
Yeye anakujua kuliko vile unajua.
The Bible says, and our names are written in the palms of his hand.
Biblia inasema kwamba majina yetu yameandikwa viganjani mwa Mungu.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu
That's how close you are with Jesus.
hivyo vile tulivyo karibu na Kristo, na yeye yuko Hapa mchana wa leo
And he is here this afternoon to infiltrate in your mindset, to let you know exactly how much he knows you.
ili unapobadilisha katika mtazamo wako kuweza kujua kiwango anachokujua yeye.
Can somebody shout hallelujah?
Shangilia haleluya.
Can somebody shout hallelujah?
Shangilia haleluya.
The purpose of which your names are written in the palms of his hand
Kusudi la majina yako kuandikwa kiganjani pa mkono pa Mungu ni kwa sababu
is because at the cross where I first saw the light, and the burdens of my heart roll away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Oh, at the cross where I first saw the light, and the burdens of my heart roll away. And it was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Let me tell you something.
niweze kuambia jambo,
They nailed him on this hand,
walimweka upande huu pia upande huu mwingine wa kushoto, na wakaweza kuweka miguu mbili pamoja, wakaweka msumari moja.
and they nailed him on this hand. Then they gathered the two legs, and they put one nail. Am I speaking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
The Father right here.
Baba upande ule, Mwana upande wa kushoto, Roho Mtakatifu pale kwenye miguu, wewe na mimi.
The Son right here. The Holy Ghost right here for you and I. And when it happens that Apostle Kalai falls short of the glory,
Na wakati inatendeka kwamba Mtume Kalai anapungukiwa na utukufu na Bwana
and the law is about to kill him.
karibu amwangamize.
Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi?
The Bible says the letter killeth.
Biblia inasema kwamba ya mwisho inaua, ile ambayo ni sheria inaua, lakini Roho Yesu Kristo napatiana uzima.
The letter which is the law, it killeth. But the Spirit of Christ Jesus gives life. Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi?
So when you do something wrong
Wakati unatenda jambo lisilofaa
and the law is coming against you and the Father wants to strike you,
na sheria inainuka kinyume chako na Baba anataka kuangamiza,
Jesus says, Father,
Yesu ambaye ni Baba anaangalia upande huu mwingine wa kushoto.
look at this hand. I paid the price.
Nililipa gharama.
Pastor Nehemiah's name is in this hand.
Jina la mchungaji Nehemia liko mkononi huu, iliwekwa msalabani kwa sababu mchungaji Nehemia aliweka kwa msalaba kwa sababu ya dada Margaret, aliweka msalaba kwa sababu ya Apostle, aliweka msalabani kwa sababu ya watoto ambao nilipeana maisha yangu kama gharama.
They nailed it on the cross because of Pastor Nehemiah. They nailed it on the cross because of Sister Margaret. They nailed it on the cross because of Apostle Celestine. They nailed it on the cross because for the children that I gave and gave my life a ransom. Ay, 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 ay.
Aha.
Am I speaking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
Do you know him?
Je, unamjua?
Do you know him?
Je, unamjua?
Listen, I want to connect you with him. That's all today.
Nataka ni kuunganisha na yeye.
Be connected.
Unganika, unganika.
Somebody say, I'm about to be connected.
Sema karibu ninaunganishwa katika jina la Yesu.
Am I speaking to somebody?
Naongea na mtu, niwajulishe pia.
Let me tell you. The Bible says, and when he was on that cross, you and I were on his mind.
Biblia inasema kwamba wakati alikuwa pale msalabani, mimi na wewe tulikuwa katika mawazo yake.
You and I were on his mind.
Tulikuwa katika mawazo yake.
That is why he is saying today, call on to me, call on to me, and I will answer thee.
Ndio maana anasema leo, niitieni, kaniitie mimi, nitawajibu nyinyi,
I will show you great and mighty things that you know nothing about.
nitawaonyesha mambo makuu ya ajabu ambayo hamyajui kuyahusu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you fear him?
Je, una hofu ya Mungu?
Because if you are afraid of God, the Bible says the fear of God is the beginning of wisdom.
Kama una hofu ya Mungu, Biblia inasema kwamba hofu ya Mungu ndiyo chanzo cha hekima.
Then you become wise.
Unakuwa na hekima.
You become wise.
Unafanyika mwenye hekima, unamtambua Bwana, yeye anaongoza hatua za miguu yako.
You acknowledge him, and he directs your path. Oh, somebody, do I have the witness?
Je, nina shahidi leo?
You wait on him.
Unamngojea Bwana, unamngojea Bwana, mtumishi wa Mungu, unangojea kwake.
You wait on the Lord, man of God. You wait on him. You say, Lord, like Moses said in the book of Exodus 33 verse 16 through 21, Lord, I know that you opened the Red Sea and we cross, but I need to see your glory.
Nasema Bwana, vile Musa aliposema katika kitabu cha Kutoka, kasema 33:16 kupitia 21, ninajua Bwana ulifungua bahari ya Shamu, nitapita ndani, lakini nahitaji utukufu wako.
I don't know whom I'm talking to.
Sijui ni nani naongea na yeye.
Moses wanted to know him more.
Musa alitaka kumjua zaidi, ninataka ukamjue zaidi kuliko mwanzo.
I want you to know him more, more than ever before. You need to seek him with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your spirit, and trust in him.
Unahitaji kumtafuta na moyo wako wote, na mawazo yako yote, na nafsi yako na roho yako yote, na ukamwaminie yeye, ataongoza hatua zako.
Then he will direct your path. Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs 3 verse 5.
Katika Methali 18:5, mwaminie Bwana na moyo wako wote, usitegemee mawazo yako mwenyewe kuhusu huduma yako, kuhusu huduma yako, juu ya matatizo yako, chochote kinachohusiana na wewe, aminia Bwana, amini kwamba unamjua.
Trust in the Lord with all thine heart. Lean not on your own understanding about your ministry, about your calling, about your problems, about everything around you. Trust in him. Believe that you know him. It is in the believing.
Iko katika kuamini.
Oh, somebody don't have a witness.
Je, nina shahidi?
All things are possible to them that believe.
Mambo yote inawezekana kwa wale ambao wanaomwamini.
I don't know whom I'm talking to.
Sijui ni nani naongea na yeye.
If you believe that you can walk on the sea,
Kama unaamini kwamba angelitembea kwenye bahari, ukiamini unaweza tembea kwenye bahari, ukiamini mambo yote yanawezekana kupitia Yesu Kristo, ataisababisha isikae kwako.
you will walk on the sea. If you believe that all things are possible through Christ Jesus, he will make it come to pass for you. Can somebody shout hallelujah?
Sema haleluya.
Do you know him?
Unamjua kweli?
That's my question for you.
Hilo ndilo swali langu kwako.
Because if you know him or not, he's already connected to you.
Kama unamjua tayari ameunganika na wewe.
I'm just here to remind you.
Niko hapa tu kukukumbusha.
I'm just here to remind you that whether you like it or not,
Niko hapa kuweka kumbukumbu kwamba umpende usipende, tayari umeunganika na yeye.
you are already connected to him. From my mother's womb, he has chosen me.
Hata
From my mother's womb, he has chosen me. Are you getting me? Are you hearing this song?
unanipata? Unasikiza hii wimbo?
From my mother's womb, he has chosen me. Your love has called my name. From my mother's womb, he has chosen me. Your love has called my name. I've been born again into your family. Your blood runs through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child. I'm a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu,
I'm not worthy. I'm not worthy. I'm not even qualified. But through Jesus, I stand qualified.
sistahili na sijahitimu, lakini kupitia kwa Yesu ninahitimisha.
But through Jesus, I stand qualified.
Kupitia kwa Yesu ninahitimu.
Where he knows my name.
Mahali anajua jina langu, ananiita asubuhi, ananiita mchana,
Where he calls me in the morning. He calls me at the noontime. He calls me when the sun goes down.
ananiita hata jioni.
Who am I that he should be mindful of?
Ni nani mimi anijali?
Who are you who he should be mindful of?
Wewe ni nani Mungu akutegemee?
But he is so mindful.
Lakini yeye anakujali.
And the prophet Jeremiah says it in Jeremiah 1 verse 5.
Na nabii Yeremia anasema Yeremia 1:5,
Before you were formed in your mother's womb,
kabla uumbike katika tumbo la mama yako,
before you were even formed, I knew you.
kabla ya kuumbika kwako nilikujua, nilikujua, nilikuweka wakfu, nikakutakasa, nikakuandaa kwa sababu ya wakati kama huu.
I knew you. I ordained you. I sanctify you. I prepare you for a time as this. I set the stage for you.
Niliandaa maeneo kwa sababu yako.
I got you ready.
Ninakutegemea.
Where you can wake up in the morning.
Mahali unaweza amka asubuhi, wema wangu Bwana, rehema yangu Bwana wangu atakuwa pale anakungojea ili kuniitia.
My goodness, my mercy, my love will be there waiting for you. Just to call on me. Rise up on your feet.
Inuka kwa miguu yako ili kuniitia tu mimi.
Just to call on me. Am I speaking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
The Lord is here this afternoon.
Mungu yuko hapa mchana wa leo.
Do you know him?
Je, unamjua yeye?
Do you know him?
Je, unamjua Bwana?
Who am I?
Mimi ni nani?
He says, before you were formed in your mother's womb, I already knew you.
Kabla uumbike nilikujua, tayari nilikujua, nikakutakaza, nikakutafuta, nikakuandaa, nikakuweka mafuta wa nabii juu ya mataifa, nabii juu ya mtu.
I sanctify you. I search for you. I prepare you. I ordain you. Prophet over nations. Prophet over yourself. For his mercy, the Bible says, they are new every morning.
Biblia inasema kwamba kwa rehema zake, kwamba rehema zake ni mpya kila asubuhi.
Hello?
Hai,
That's the one that knows you.
huyo ndiye anayekujua.
I've been born again. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I've been born again into your family. Your love flows through my veins. The Bible says,
Biblia inasema kwamba
and Nicodemus, who ran to Jesus, he was a Pharisee.
Nikodemo aliyemkimbilia Yesu alikuwa
He was the leader of the synagogue.
Mfarisayo, kiongozi wa hekalu.
He was somebody, he knew Genesis to Malachi.
Alikuwa mtu ambaye alijua maandiko yote,
But something was missing in Brother Nicodemus' life.
lakini jambo lilikuwa linakosa ndani ya maisha ya Nikodemo.
He did not know Jesus.
Hakumjua Yesu Kristo.
Can somebody shout hallelujah?
Mtu aseme haleluya.
He did not know Jesus.
Hakumjua Yesu.
But he stood and he tried to understand the man from Galilee.
Aliposimama na kutaka kumwelewa mtu kutoka Galilaya,
He tried to understand that the Bible says the Messiah will be born in Bethlehem.
akaanza kuelewa kwamba Biblia inasema kwamba Mesaya atazaliwa Bethlehemu.
He did his research and knew that Jesus came from Nazareth.
Akafanya utafiti na akajua Yesu anatoka Nazareti.
Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi?
And he understood that this man that they're talking about is the Messiah.
Na akaelewa kwamba huyu mtu anamzungumzia ndiye Mesia.
And the Bible says, Brother Nicodemus, he sneaked in at night
Na Biblia inasema kwamba ndugu Nikodemo alipenya usiku na akaenda kwa Yesu Kristo.
and walked up to Jesus. He says, Lord, we know you are a man sent from God.
Akasema, Bwana, tunajua wewe ni mtu umetumwa kutoka kwa Mungu,
Because all these signs and wonders, I don't understand, but you need to tell me.
kwa sababu ishara hizi na miujiza sijui kuzielewa, na stahili unisaidie.
He's asking Jesus,
Kwa kuuliza kwake Kristo,
where is your power coming from?
mahali nguvu zako zinatoka.
Jesus is trying to tell him, my power can only come if you know me to you.
Yesu anajaribu kumwambia, nguvu zangu zinaweza kuja tu kama utanijua.
My power can only come to you if you know me.
Kama nguvu zangu zitakuja kwako, itakuwa unanijua.
Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi?
He comes to Brother Nicodemus.
Akakuja kwa ndugu Nikodemo,
He says, if ye be born again, if ye be born again, then ye can enter.
kama wewe unaweza kuokoka, kama wewe utaokoka, na sasa unaweza kuingia.
If ye be born again, ye can see, excuse me.
Kama utaokoka, unaweza kuona tafadhali.
If ye be born again, then ye can see the kingdom.
Kama utaokoka, unaweza kuona ufalme.
And Nicodemus asked him, I don't think seeing the kingdom is enough.
Na Nikodemo akauliza, sio je kama kuona ufalme inatosha?
So it means that I will go back into my mother's womb
Inamaanisha kwamba nitarudi katika tumbo la mama yangu nizaliwe tena.
and be born again. Jesus Turns around and did not answer that question.
Yesu Kama akageuka na anakuacha kujibu lile swali, lakini anamwambia Nikodemo
But he's telling Nicodemus the things that he needs to do for him to enter.
mambo anahitaji kutenda ili akaweze kuingia.
Ay, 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 ay. Let me tell you, there is a difference when you are outside and you see inside here.
Niwaambie pia kuna tofauti wakati uko nje na unaona hapa ndani
If it is cold with the air condition,
kama kuna vitu vya kuleta baridi, huwezi kujua mpaka vile utaingia utahisi anga.
you cannot know. Until you enter, then you feel the atmosphere. I don't know whom I'm talking to.
Sijui ni nani naongea na yeye.
Jesus wants you to be in that kingdom 24/7.
Yesu anataka kwamba uwe ndani ya ufalme masaa yote.
Am I speaking to somebody?
Je, ninaongea na mtu anataka kwamba utembee pamoja naye katika ule ufalme, kwa sababu kwamba Biblia inasema
He wants you to walk with him in that kingdom. Because the Bible says, if you don't walk with him in that kingdom, you are likened unto be lukewarm.
kama hutatembea na Kristo ndani ya ule ufalme unalinganishwa na mtu fukufuku.
Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi?
You are likened unto be lukewarm.
Unalinganishwa na mtu fukufuku kwa sababu yeye ni fukufuku.
Because if you are lukewarm, it means you are neither cold or hot.
Inamaanisha wewe si baridi si moto, na kama wewe si baridi si moto, Mungu hawezi kukusaidia.
And if you are neither cold or hot, God cannot help you. You need to be cold so the Lord will put some hot water in you.
Unahitaji kuwa baridi ili Mungu aweke maji baridi kwako, na zaidi uwe moto
Or you need to be hot so the Lord can put some cold water in you.
aweke maji baridi kwako, na kwamba lazima utembee katika ufalme.
And for you to do that, you have to walk in the kingdom. Can somebody shout hallelujah?
Mtu aseme haleluya.
So Nicodemus, the Lord says, except Nico,
Nikodemo, Bwana akasema kwamba ila tu uwe umezaliwa mara ya pili
ye be born again in the flesh and in the spirit, ye cannot enter the kingdom.
katika mwili na katika roho, huwezi kuingia ufalme.
Which means until you do that, your name is not written in the palms of his hands.
Hii inamaanisha mpaka utekeleze hivyo, jina lako haitaandikwa katika kiganja cha mkono wake.
Am I speaking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
Amen?
Amina.
So today, turn to your neighbor and say, I want my name to be written in the palms of his hand.
Geukie jirani yako, mwambie nataka jina langu liandikwe mkononi pa Mungu.
I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
The Spirit of the Lord
Roho wa Mungu
is going to come mightily upon your ministry.
inakuja kushuka kwa nguvu katika juu wako na huduma.
As you lift up those hands
Vile inatoka kwa hiyo mikono, na unapoinua mikono na kumwabudu,
and you worship him, he's about to pour down his spirit.
karibu Mungu anaachilia roho wake.
Those that are watching in your ministry,
Wale ambao wanatutazama katika huduma yako, katika familia yako, katika biashara zako, kwa maisha yako, kazi yako, masomoni mwako, karibu Bwana anachukua ushukani.
in your family, in your business, in your life, in your career, in your education, the Lord is about to take control. But you have to trust in him.
Lazima umwaminie yeye, lazima uishi katika utiifu, lazima umtafute kwa bidii.
You have to live in obedience. You have to seek him diligently. He's here right now, and he's speaking to you through his word.
Yuko hapa tayari na ananena pamoja nawe kupitia neno lake, kwa sababu neno la Mungu
For the word of the Lord, it never goes out and returns void.
haiwezi enda na kurudi bure, na kukutana na hitaji ambalo imetumwa.
It meets the purpose of which it is sent. Can somebody shout hallelujah?
Mtu aseme haleluya.
Can somebody shout hallelujah?
Sema haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Be seated.
Keti.
Do you know him?
Je, unamjua Kristo?
Do you know him?
Je, unamjua Kristo?
We need to warm up a little bit. Shake it off a little bit. Shake the tiredness. I know it's afternoon. Many people are hungry.
Ninajua ni mchana, watu wengi wana njaa.
Amen.
Haleluya.
Don't worry, the mbuzi will be waiting for you. Don't worry, the ugali will be waiting for you.
Ugali inakungojea wewe.
It's yours. Nobody is going to take it from you.
Vumilia, ugali yako inakungojea.
Do you know him?
Je, unamjua?
Haya, Shatabasande.
Kwa jina la Yesu.
Isaiah 40,
Isaiah 40 mstari wa 31.
verse 31. They that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up on wings as eagles. They shall mount up on wings as eagles. Teach me, Lord. Teach me, Lord, to wait. The Bible says, but they that wait upon the Lord,
Biblia inasema kwamba siku wale ambao wanamngojea Bwana,
something happens in you.
kitu kinafanyika ndani mwako.
The strength of yesterday is increased
Nguvu ya jana inaongezeka kwa sababu unamngojea Bwana.
because you wait on him. He let us know that we mount up on wings
Anatujulisha kwamba tunapaa juu kwa mbawa kama tai.
as eagles. I want to take you somewhere.
Naenda kukuelekeza mahali.
An eagle
Tai
turns like this,
anageuka hivi, anageuka tena,
turns like this, and he looks at other birds,
na anaangalia ndege wengine
not of his class.
wasio wa kiwango chake.
That's who a child of God is.
Hivyo ndivyo vile mtoto wa Mungu alivyo.
The Bible says,
Biblia inasema
coming from amongst this world,
kwamba toka ndani ya ulimwengu
coming from amongst them,
kuja kutoka kwao,
and be ye separate, saith the Lord.
na muwe mmetengwa, asema Bwana.
When the Lord is talking about the eagle,
Wakati Mungu anazungumza kuhusu tai,
it's the spirit of the eagle in you.
ni roho ya tai iliyo ndani mwako.
Parrots talk.
Ndege wadogo wanazungumza pamoja,
Eagles don't talk.
tai hawazungumzi, wanatekeleza.
They act. Oh, somebody, do I have a witness?
Je, kuna shahidi?
Eagles don't waste time.
Tai hawaharibu muda ama niwajulishe pia.
Let me tell you, you can see 10 parrots over there.
Unapoona ndege wadogo kama 10 wanafanya kelele,
They are making all the noise. But an eagle lives in colony.
lakini tai anaishi peke yake.
Mama eagle is over there.
Tai mama wa kike yuko pale juu kwa miti,
The father eagle
tai wa kiume yuko upande ule mwingine,
is over there. Then the other group of eagles, they are over there.
na vikundi vingine vya tai wako upande ule mwingine.
They make one colony.
Wanafanya kikao kimoja.
Nest.
Kati hatari inaingia kwenye kiota,
The father is miles away
baba yuko mbali
and sees the impending danger
na anaona hatari inayowaelekea,
and flies over
na anapaa kwa haraka na anaweka ulinzi kwa familia.
and protects the family. That's who you and I, we are.
Hivyo ndivyo mimi na wewe tulivyo.
Am I speaking to somebody?
Je, ninazungumza na mtu?
You are likened unto an eagle today.
Wewe unalinganishwa na tai.
Let me tell you something.
Niweze kuambia jambo.
If you, woman of God, if you see
Mtumishi wa Mungu,
a very frail piece of wood, of tree,
unapoona kipande cha mti juu ya miti,
where all the branches are all dried up.
mahali matawi yote yamekauka,
Hello?
hai
If a chicken is about to land on that,
karibu kama kuku anaweza kutua pale,
the chicken will be afraid.
kuku ataingiwa na uoga.
But do you know what?
Lakini unajua nini?
The eagle will land on it.
Tai atatua pale kwa hiyo miti iliyo.
Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi?
And when the eagle lands on it,
Wakati tai anatua kwa ile miti,
it's you that is in the physical
wewe ambaye uko katika asili
will be worried and thinking that the eagle is in danger.
Taona na hofu kwamba tai ako hatarini.
But the eagle sees no danger in landing on that piece of wood.
Wakati huo tai haoni hatari ya kutua juu ya mti.
Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi?
Because that eagle came from a location that is higher above principalities and powers.
Kwa sababu huyo tai ametoka maeneo pa juu,
That eagle came from a place that is above all those trees.
ametoka maeneo palipo juu ya hizo miti.
You are a child of God because you come from heaven.
Wewe ni mtoto wa Mungu kwa sababu unatoka mbinguni.
I want to let you know that the Bible says, as far as the heavens and the earth, so is my love for you, my children.
Nataka kujulisha kwamba Biblia inasema vile umbali wa mbingu na nchi, ndiyo maana ilivyo upendo wangu kwako watoto wangu, muko katika viwango vya mbinguni, juu ya falme na mamlaka.
You are in the heavenly places, above principalities and powers. When you stand to land on anything that is underneath your feet, I'm here to tell you, we are in Christ Jesus in the heavenly places.
Kati mnasimama kutoa juu ya kila kitu ambayo iko chini ya miguu yenu. Niko hapa kuwaambia sisi tuko ndani ya Yesu Kristo katika maeneo ya mbingu.
We should not be worried about some frail things around us.
Hatustahili kuwa na wasiwasi juu ya vitu ambazo vinatendeka ndani ya kwa sababu tai akikaribia kutua na mti uvunjike, atapaa kwenda viwango vya juu.
Because when the eagle is about to land and the tree breaks, the eagle will take up to higher heights. I don't know who I'm talking to.
Sijui ni nani nazungumza naye.
The Lord is renewing your strength to be likened unto the eagle that can land on anything, that will choose their prey, that will be able to locate their stuff.
Mungu anaweka nguvu mpya ndani mwako ili uwe kama tai ambaye unaweza tua juu ya kila kitu, ambaye unachagua kitu ya kukula, ambaye utakuwa na uwezo ili kuchagua kitu unachotaka kutumia.
That's why the Bible says,
Ndio maana Biblia inasema kwamba
take not the unclean things.
usikule vitu visivyo visafi.
I'm holy.
Wewe ni mtakatifu, kuwa mtakatifu.
Be thou holy. Am I speaking to somebody?
Je, ninazungumza?
Are you getting something this afternoon?
Unapata kitu?
The eagle
Tai
does not eat of what it doesn't kill.
hakuli kitu ambacho kinafaa kwake.
Am I speaking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
I'm taking you somewhere today.
Ninakuelekeza mahali leo.
They that trust upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up on wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Teach me, Lord, teach me, Lord, to wait. You wait on him.
Unamngojea Bwana.
Man of God, servants of God, you wait on him.
Mtumishi wa Mungu, unamngojea yeye.
He makes you to be unto the eagle. Amen?
Amen.
You liken unto that eagle
Unalinganishwa na tai
that selects its prey.
ambaye inachagua kitu ya kukula.
I want to take you somewhere.
Nataka kukuelekeza mahali.
You know, snakes
Unajua kwamba nyoka
are one of the most favorite food for the eagle.
wao ndio baadhi ya vyakula vilivyopendezwa na tai.
Amen?
Amina.
Because the eagle can see 3 miles and clear.
Kwa sababu tai anaweza kuona maili 3 umbali.
Amen? So when an eagle locates
Wakati tai anamweza kumuona nyoka
a serpent in the serpent's territory,
katika maeneo ambapo nyoka yuko,
the Bible says the heavens is his throne
Biblia inasema kwamba mbingu ndiyo maeneo ya Mungu
and the earth is his footstool.
na ulimwengu ama dunia mahali pa kuweka miguu zake.
And the serpent crawls on the ground,
Na nyoka inatambaa kwenye ardhi.
and that's the devil.
Na hivyo ndivyo,
And when the eagle locates
na wakati tai anamuona
the snake,
nyoka,
the eagle goes down
anashuka chini
and grabs the snake.
na anaikamata nyoka.
Now the snake starts fighting.
Nyoka anaanza kupigana.
That's what the devil does to you and I.
Hivyo ndivyo shetani anafanya kwako na mimi.
Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi?
You locate the devil is after your children.
Unaona watoto, adui yako juu ya watoto wako.
Am I talking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
The mama bear comes out and say, you devil, you're not going to touch my child.
Maana anajitokeza. Sema we shetani, hutaguza mtoto wangu.
I come in the name of Jesus.
Ninakuja kwa jina la Yesu.
I rebuke the devourer.
Ninakemea mharibifu.
You are likened unto that eagle.
Unalinganisha na wewe tai.
But what you need to do, you need to go and grab that serpent.
Lakini kile unastahili kufanya, Anastahili kushika ule nyoka kama vile tai.
Like the eagle will take the serpent and fly to higher heights.
Tai atamshika nyoka na akapae maeneo pa juu.
Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi?
Rise up on your feet, rise up on your feet.
Inua kwa miguu yako, inuka kwa miguu yako.
The devil will grab the serpent and will pick him to higher heights, because that's where the eagle is.
Shetani, tai atamshika nyoka na atamchukua maeneo pa juu. Hapo ndio tai anaishi.
Oh, somebody, do I have a witness?
Niko na shahidi.
But they that dwell in the secret place of the Most High God, they shall abide under the shadow of the Almighty God.
Mahali pa siri pa Mungu aliye juu, kwamba mahali pa kivuli cha Mungu mwenye uwezo.
I don't know who I'm talking to.
Sijui ni nani naongea.
There is a secret place for you.
Kuna mahali pa siri kwako, kuna mahali pa siri pako.
There is a secret place for you. When you grab the devil, you pick the devil with your left hand.
Wakati unamshika shetani, unamchukua na mkono wa kushoto.
Man of God, that higher heights is that secret place where you call on the Lord.
Mahali pale pa juu ni mahali pale pa siri, mahali ambapo unamwitia Bwana, unampeleka katika ile kiwango ambacho mamlaka na nguvu, mahali ambao unaanza kuleta kiwango ambapo hauimbi katika lugha, unaanza kuomba kwa ndimi, unamchukua shetani kwa viwango vya juu.
You step into that realm, a realm above principalities and powers. Then now, you start praying to a level that you start praying in tongues. When you start praying in tongues, you are taking the devil to higher heights. You know what happened to the serpent?
Unajua nini inafanyika shetani?
To a point where the serpent cannot breathe. The serpent is hopeless.
Nyoka anakosa kupumua, nakwambia.
Let me tell you, and that's when the eagle gets dominion.
Na hapo ndipo tai anapata utawala.
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Come on now, celebrate. Listen,
Sikiza,
that's the song when the devil already have the serpent in that room.
huo ndio wimbo wakati tai ananyoka katika ile anga, mahali pa juu.
Because in higher heights, the serpent cannot breathe.
Nyoka hawezi kupumua.
The serpent has no way to go. We're talking about the realm of prayer.
Nyoka hana mahali pa kwenda.
When you get into a gear, you change to gear 1, you go to gear 2, you go to gear 3.
Mahali ambapo unafika unabadilisha gia ya kwanza, unaenda gia ya pili, unaenda gia ya tatu.
You understand what I'm talking about?
Je, unaelewa kile nasema?
When you get to gear 3, gear 4 is when you want to fly.
Unapofika gia ya tatu bado unaenda gia ya tano.
I don't know who I'm talking to.
Unajua sina naongea nini?
When you are in your comfortable situation, the devil is useless.
Uko katika hali ya utulivu, shetani amezoea pale,
It's in the palm of your hands.
ako katika kiganja cha mkono wako, kwa sababu unamchukua unampeleka viwango vya juu, juu ya falme na nguvu,
Because you take him into a higher height above principalities and power. Somebody say power. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Are you waiting on him, man of God?
Je, unamngojea Bwana, mtumishi wa Mungu?
Are you waiting on him?
Unamngojea yeye?
He said you are likened unto the eagle.
Unakuwa kama tai,
He knows you.
anakujua.
He says, before you were formed in your mother's womb, I know you.
Kabla uzaliwe kwa tumbo la mama yako nilikujua.
Woman of God, the Lord tells us that so that we understand that mama, your mother, cannot claim authority over you.
Mtumishi wa Mungu, Bwana anatuambia kwamba ili tukaweze kuelewa kwamba mama hawezi kuwa na mamlaka kudai mamlaka juu yako.
She gave birth to you, but you came from God.
Alikuzaa, lakini ulitoka kwa Mungu.
Mama was just a vessel.
Mama Alikuwa chombo.
Can we do some biology here?
Tunapopata kutoka kwa biolojia,
Oh, oh, oh. Here now, the father
baba
comes out and meets with mama
anashuka na anakutana na mama
to give birth to little John. To give birth to little John.
kuzaa kwa mtoto mdogo,
So the father comes out
ili baba anakuja
with a million plus of you.
na mbegu nyingi,
A million. What comes out of the man
kile kinatoka ndani ya
is called the spermatozoa.
inaitwa mbegu ya kuzalisha,
And God gives man the spermatozoa.
na Mungu anapatia mwanadamu wa kiume mbegu.
So the man released a million
Mwanadamu anaachilia mbegu kwa mamilioni,
of sperms into the woman.
mbegu nyingi.
Are you getting me?
Je, unanipata?
So there were millions of you
Kulikuwa na mamilioni ya kukuwakilisha wewe
that were rushing for the goal so that God can choose you.
ambayo ili Bwana akuchague wewe.
Out of a million came you.
Kutoka kwa milioni ukatoka wewe, kutoka kwa mamilioni ukatoka wewe.
Out of a million came you. Am I speaking to somebody?
Je,
Oh, let me talk to these people. These people, they don't get this. Out of you alone, there was a million of you.
wewe peke yako, mamilioni yako
But God, in that battle,
katika hiyo vita kutakula na kusukuma na kusukuma.
push, push, said, Apostle, I need you at the time as this.
Akasema mtume, ninakuhitaji wakati kama huu, nimekuchagua wewe, ndiye ambaye utakuja, mtumishi wa Mungu, wewe ndiye kutoka kwa mamilioni.
I have chosen you. You are the one that will come. Man of God, you were one out of the million. From beginning of time, you started the battle to be where you are.
Kwanza mwanzo wa muda ukaanza vita, ndio maana uko hapo.
Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina mashahidi?
Listen now.
Sikiza sasa.
Now,
Sasa
it's only you
ni wewe peke yake ambaye unapatikana, kwa sababu Mungu alikusudia wewe, si milioni zingine zote ambazo zilikuwa zimewekwa pale.
that steps in. Because God wanted you. Not all the millions that were coming towards that womb. But now he says,
Mtu akasema,
Apostle Kalai has made it.
anasema kwamba Mtume Kalai amefaulu.
I want to ordain him now.
Nataka kukutambua sasa, nataka kukutakaza, nataka kukuandaa sasa.
I want to sanctify him. I want to prepare him. I want to send forth the spirit of an eagle in him.
Kutuma roho ya tai kwako,
I want to send forth the spirit of the lion of the tribe of Judah in him.
roho ya simba wa Yuda, kumwandaa yeye peke yake, ambaye atafukuza 1,000.
I want to prepare him where him alone will chase 1,000. Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi?
And Nicodemus could not chase 1,000.
Na Nikodemo hangeweza kufukuza 1,000 kwa sababu Nikodemo alipopata hiyo roho, wakati Nikodemo alimjua,
But when Nicodemus got that spirit, when Nicodemus knew him, Nicodemus became dangerous in the kingdom of God, darkness.
akawa hatari katika ufalme wa giza.
And that's who you are.
Ndio hivyo wewe ulivyo, wewe ndiye huyo.
That's who you are. I'm asking you, do you know him?
Ninakuuliza, je, unamjua?
I see here,
Ninaona hapa
out of the million,
kutoka kwa hizo mamilioni, mtumishi wa Mungu
woman of God, Sister Rebecca is in Isaac's house.
dada Rebeka ako kwa nyumba Isaka.
Am I speaking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
And then Brother Jacob steps in. Brother Isaac steps in.
Ndugu Isaka anaingia, ndugu Isaka anaingia, anaachilia milioni
Brother Isaac steps in. Release a million. And the million are rushing to the goal.
na milioni zinafanyika mbegu,
A million is rushing for that goal.
inatafuta ule kijana.
Oh, somebody, do I have a witness? Do I have some Bible school scholars here?
Je,
And then, Brother Jacob, in the rush, he says, I will get in first.
na sasa ndugu Yakobo ambaye katika kukimbia anasema mimi natangulia.
Brother Ezra says, no, I will get in first.
Ndugu Isaka Esau anasema nitatangulia, na sasa kwamba wote wanaingia.
And then both of them get in. Oh, you're not getting me.
Unanielewa?
Am I speaking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
Do we have some doctors in the house?
Je, kuna madaktari
Do we have some doctors in the house? Do we have some doctors in the house?
kati madaktari kati ya
I just close the children's ears and let them not hear this part. So now, there is a battle.
Aha. Kuna vita.
Are you getting me?
Je, unanipata?
You see what was happening?
Unaona kile kinafanyika?
Because Jacob said, I will be the one to be anointed.
Kwa sababu Yakobo anasema nitatangulia ili kupakwa, nitakuwa kwanza ili kuwekwa taji, nitakuwa kwanza ili kuchaguliwa.
I will be the one to be crowned. I will be the one to be chosen. Am I speaking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
According to the law of man, there are two of them in there.
Kulingana na sheria ya mwanadamu walikuwa wawili pale ndani.
The law of man says, the one that will come out first.
Sheria ya mwanadamu inasema yule anayetangulia kutoka.
Ay, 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 ay. Am I talking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
Brother Jacob said, Esau, don't mess with me.
Ndugu Yakobo anasema Esau, usiwe.
Oh, somebody may have a witness.
Je, nina shahidi?
Ay, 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 ay. Brother Esau said, you know what?
Esau anasema unajua nini?
What a lie, lie.
Unadanganya.
Brother Esau become the one that will pull out the knife
Esau ndiye akatangulia na akashika shingo lake,
and will cut your neck. And up to today, they are still cutting necks.
na bado mpaka leo wanakata na shingo.
Oh, so am I speaking to some scholars here? Am I speaking to you?
Je, ninaongea na mtu?
And then, because God wanted Brother Esau to come,
Na sasa kwa sababu Mungu alitaka Esau atangulie,
Brother Jacob dragged it.
na Yakobo akavuta mguu wake, haiwezekani, akaivuta,
No way. He dragged it. He's dragging the foot of Esau.
anavuta mguu ya Esau.
It's me. It's me.
Ni mimi nastahili kutangulia, na hatimaye
And finally, he was second. But God had a way
akapata njia, Esau akatangulia kubadilisha mambo yote.
to turn things around. And he will turn things around for you.
Atabadilisha mambo kwa ajili yako, atabadilisha kwa sababu ya huduma yako.
He will turn things around for your ministry. He will take the things from the earth
Ataweza kutumia mambo ya dunia
like a simple pot of soup
ambayo vitu vinapuuzwa ili kukuweka pale juu.
to put you on top. Oh, somebody may I have a witness.
Je, nina shahidi?
Your strength is in the Lord. This day I pray in the name of Jesus
Leo ninaomba kwa jina la Yesu,
that as he has chosen you, your position is definite.
vile amekuchagua, nafasi yako ni ya milele.
Let me tell you, it has been a battle before you were formed.
Wacha nikwambie, imekuwa vita kabla uumbwe.
Amen? Can you imagine a million people running with you?
Amen. Ona watu milioni 1 wakifukuzana na wewe.
You must have been fast like a lightning. Because what? The Spirit of the Lord was with you.
Kwa sababu ni roho ya Mungu ilikuwa pamoja na wewe.
Some believe in horses.
Wengine wanaamini katika farasi, wengine wanaamini kwa magari ya vita.
Some believe in chariots. I don't know who I'm talking to.
Je, sijui naongea na nani?
I believe in the name of the Lord.
Niliamini kwa jina la Bwana.
When God has chosen me, nobody can take it away from me.
Mungu amenichagua. Kuna mtu anaweza iondoa kwangu.
I don't know who I'm talking to.
Sijui ni nani naongea.
Rise up on your feet and start speaking to the Lord.
Inuka kwa miguu yako ukaanze kumnenea Bwana katika jina la Yesu.
Rabba Sheteribo Shanda.
Inuka kwa miguu yako kaweze kuanza kuomba katika jina la Yesu.
Rimba Shakatabasanda. Rokotonina Makanderebo. Rembra Gadaba Shanderebe.
Rakato jekete barukata rakaya mama katika jina la Yesu.
Remba Kata. Remba Baba Shanda. Ho, ho, ho. Listen now. I'm ready to dance.
Niko tayari kucheza,
You got to celebrate yourself.
enda kusherehekea.
Hello?
Hello?
You see how you are important today?
Unaona vile wewe ni wa muhimu leo?
Hello?
Hello?
You see your importance in the hands of God.
Ona umuhimu wako katika mikono ya Mungu.
You might be lame, He is using you.
Anakutumia katika kiwango chako kile.
You might be blind, He is using you.
Unaweza kuwa kipofu bado anakutumia.
The Bible says our God is not a respecter of persons.
Kwamba Mungu wetu si wa kuheshimu viwango.
He's a respecter of His purpose in your life.
Yeye anaheshimu kusudi lake katika maisha yako.
Am I speaking to somebody?
Naongea na mtu.
Jacob was the one that was going to set free the children of Israel
Yakobo alikuwa wa kwanza ambaye yeye ndiye angeenda kuwakomboa wana wa Israeli kupitia Yusufu.
through Joseph. Are you getting me?
Unanipata?
So God saw it from the beginning.
Mungu aliiona tangu mwanzo.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You got times and season in your hand. You brought light out of darkness. You don't need a man to be the God you are. In your infinite mercy, you call me your own. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You got time and season in your hand. You brought light out of darkness. You don't need a man to be the God you are. In your infinite mercy, you call me your own. Worship the Lord.
Mwabudu Bwana.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. Listen now.
Sikiza sasa.
We are going, and I want you to celebrate you.
Nataka ukaweze kujishukuru mwenyewe.
Are you getting me?
Je, unanipata?
In the next 5 minutes, before we close,
Katika dakika 5 zinapokuja kabla tumalize, jisherekee, jishukuru mwenyewe.
celebrate you. That's why you are called a chosen generation,
Ndio maana unaitwa kizazi kilichotengwa,
a peculiar people in the sight of God.
watu wa kipekee mbele za Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
as we praise your name,
tunapolisifu jina lako,
Lord, we know that their names are written in the palms of your hand.
jua kwamba majina yetu yameandikwa kiganjani pa mkono wako.
I want everyone that is here,
Nataka kila mmoja aliye hapa, inua mikono yako juu.
lift up your hands. We're going to do something different.
Tunaenda kufanya kitu tofauti.
Repeat after me.
Rudia nyuma yangu.
Say, Lord Jesus,
Lord Jesus,
I come to you.
I come to you.
Write my name in the book of life.
Write my name in the book of life.
I believe that you died on the cross for me.
I believe that you died on the cross.
I accept you as my Lord and Savior.
I accept you as my Lord and my Savior.
And let me pray for all of you here,
Wacha niwaombee nyinyi wote.
because as we start worshiping Him,
Vile tunaanza kumwabudu,
you are in the supernatural realm.
utaingia katika ulimwengu wa kiungu.
Your names have been changed.
Majina yenu yamebadilishwa.
In this declaration, your name have been changed.
Na hiyo matangazo, majina yenu yamebadilishwa.
Jacob Was changed to Israel.
Yakobo alibadilishwa akaitwa Israeli.
Abraham was changed to Abram.
Abrahamu akaitwa Ibrahimu, akaitwa Abrahamu.
Saul was changed to Paul.
Sauli akaitwa Paulo.
I see in the realm of the spirit, because you have accepted him,
Ninaona katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu umemkubali,
you are going to sing a new song.
naenda kuimba wimbo mpya.
There is a new song in your lip,
Kuna wimbo mpya kwenye kinywa chako kama asali.
like honey. There is a new life ahead of you.
Kuna maisha mapya mbele zako
The Lord says, and it shall spring forth. It shall spring forth,
kwamba itatokea
and ye shall know it.
na utaweza kujua, kwa sababu
Because I will make a way in the wilderness, says the Lord.
tengeneza njia nyikani, asema Bwana.
Lift up those hands.
Inua mikono yenu juu,
Rivers shall flow in your deserts.
mito zitatiririka katika jangwa zenu.
You'll be the head and not the tail.
Utakuwa kichwa bali si mkia.
In your business, you prosper.
Katika biashara utafanikiwa.
You'll be like a tree planted by the rivers.
Utakuwa mto uliopandwa kando ya mito.
Everything you touch shall prosper.
Chochote unafanya kitafanikiwa.
This day, in the name of Jesus, you bear fruits in and out of season.
Siku hii kwa jina la Yesu utazaa matunda katika majira yote.
You are the chosen one for a time as this, for that office that he has located you and kept you up till today.
Wewe ndiye uliochaguliwa kwa wakati kama huu, ofisi ambaye amekuweka na amekuhifadhi mpaka leo.
He said, I'm launching you out to another level.
Nasema kwamba anakuelekeza katika kiwango kingine.
Oh, somebody, do I have a witness?
Je, nina shahidi?
Like an eagle, the Lord says you'll be going on higher heights
Kama tai, Bwana asema utaenda viwango vya juu kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. For as far as you can see, it becomes your possession in the name of Jesus.
Bali unaweza ona inakuwa umiliki wako kwa jina la Yesu.
The Lord says, some of you think that you are tired.
Bwana asema wengine mnahisi mmechoka.
The Lord said, I'm giving you a renewed wing.
Bwana anawapatia mbawa mpya, anakupatia mabawa mapya, anaweza kuachilia nguvu, anafanya upya kila kitu katika maisha yenu, ninakuweka katika viwango vya juu.
I'm renewing your wings. I'm renewing your things. I'm renewing everything in your life. I'm setting you on higher heights. The time for standing in one place is over.
Wakati wa kukwama umeisha, ninakusongesha mbele kwa viwango vipya kwa jina la Yesu.
The Lord said, I'm launching you forth into new territories in the name of Jesus. Father, thank you, Lord, for locating them.
Asante Baba kwa kuweza kuwatambua.
Thank you, Lord, for setting this platform.
Asante Bwana kwa kuweka eneo hili.
Lord, we receive it in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Bwana, tunapopokea kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Give a clap for Jesus.
Pigia Bwana makofi.
Oh, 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 oh. All the servants of God, come and celebrate yourself. Come.
Waweze kuja tukashangilie.
Come, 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 come.
Watumishi wa Mungu wote, njoo tukasherekee.
All the servants of God.
Watumishi wa Mungu wote,
Listen. You got to celebrate yourself.
unastahili kujishukuru, kujisherehekea mwenyewe.
I say you were chosen.
Wewe umechaguliwa, wewe umechaguliwa.
You were chosen. How old are you?
Uko na umri gani?
Okay. So from 56 years before, you were prepared for this time.
Kutoka miaka 56 ulikuwa umeandaliwa kwa wakati huu.
That's why you came number one out of million.
Ndio maana ulikuja wa kwanza kutoka kwa elfu.
So our celebration is because we came first out of millions.
Sherehe yetu leo ni kwa sababu tulitangulia.
Amen?
Amen.
You might be twins,
Mnaweza kuwa ni mapacha lakini hamfanani.
but you are not the same. Am I speaking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
That's why you are peculiar.
Ndio maana wewe ni tofauti, uko tofauti.
You are different. So when you dance, You are dancing for the glory of the Lord in your life and thanking the Lord this afternoon.
Unapocheza, unacheza kwa utukufu wa Mungu ndani ya maisha.
Oh, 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 oh. Come on now, everybody. Everybody come.
Lord, out of my belly shall flow river of living water. E-I-E-I-O. Hold your stomach. The Bible says
Biblia inasema kwamba
that which you think is impossible,
kile ambacho unaona ni kigumu,
with our God all things are possible
na Mungu wetu yote yanawezekana
to them that believe.
kwa wote wanaoamini.
For out of your belly,
Kutoka tumbo lako ukiamini
if you believe, shall flow
itatoka mito
the rivers of living
maji ya uzima, maji ya uzima.
water. E-I-E-I-O. Father, rise in your Shekinah glory.
Inuka katika utukufu wa Shekinah
We lift up your name in this altar.
na inua jina lako katika madhabahu haya.
Every word that has come out
Ni kila neno ambalo limetoka kutoka katika kiti chako cha neema,
from your throne of grace, let it be a great seed planted on a good soil.
wacha kiwe mbegu kubwa ambayo imepandwa katika udongo mzuri.
I pray, O God,
Naomba e Bwana,
for your word never goes out and returns void.
neno lako halitoki na likarudi bure,
It meets the purpose of which it is sent.
linakusudia na kukutana na kusudi lake.
Fill them with your glory.
Jaze na utukufu wako, jaze na nguvu zako,
Fill them with your power. Give them the breakthrough in life.
wapatie upenyezo maishani.
May your grace be upon them
Wacha neema yako iwe juu yao ndani ya miji, katika mashamba, kutoka na kurudi kwao, kwa jina la Yesu.
in the city, in the country, in their going out and in their coming in. In the name of Jesus, I pray this day that may the grace of our Lord Jesus Christ,
Ninaomba siku hii neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit
pendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu
come and be and abide with them and us all
ije na idumu nanyi nafsi zetu leo na milele.
today and forevermore. I pray, O God, that surely your goodness, your mercy shall follow them, follow us all the days of our life.
Naomba e Bwana kwamba kwa hakika wema wako, rehema zako itawafuata kutufuate siku zote na maisha yetu, na sasa tutaweza kudumu katika nyumba ya Mungu milele na milele.
And we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Amina.
Give a